Rasmi mahakama ya katiba ya Thailand imepiga kura ya kumfukuza kazi Paetongtarn Shinawatra. Hii ni baada ya simu iliyovuja kwa kiongozi wa zamani wa Cambodia Hun Sen, ambapo alimuita mjomba na kumdharau kamanda wa jeshi la Thailand. Simu hiyo ilipelekea makumi ya maseneta kuwasilisha ombi kwa mahakama ya kikatiba wakidai kwamba alikiuka sheria za maadili na kudhoofisha jeshi lenye nguvu nchini. Mambo hayo yamepelekea kupiga kura na kumwondoa Paetongtarn Shinawatra madarakani. Baada ya maamuzi ya mahakama, waziri mkuu wa zamani wa Thailand Paetongtarn Shinawatra amekubali uamuzi huo wa mahakama baada ya kuondolewa ofisini. Na hapa ni sauti iliyosikika baada ya kuondolewa madarakani.
ก็คำตัดสินของศาลในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Hili linakuwa ni pigo kwa familia ya Shinawatra ambayo imetawala siasa za Thailand kwa miongo miwili, na sasa Paetongtarn Shinawatra amekuwa waziri mkuu wa tano wa Thailand kwa kuondolewa ofisini na mahakama hii. Sasa kila raia wa Thailand wanajiuliza nini au nani atakuwa waziri mkuu wa nchi? Kwa utaratibu, naibu waziri mkuu wa nchi atachukua nafasi ya Paetongtarn Shinawatra kabla ya kura mpya kufanyika kumpata waziri mkuu.